Tumefika ule mstari wa 6. Kumbuka tunasoma kitabu cha Mathayo 25. Kwa hivyo mstari wa 6 unasema hivi: lakini usiku wa manane pakawa na kelele, aya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Ile neno usiku wa manane hapa iko na tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni kwamba Yesu kuna uwezekano atakuja usiku ama atakuja wakati wa mchana. Lakini kwa hawa wanawali ni situation ambayo inaelezewa ambao itatokea usiku wa manane. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 17 kuanzia mstari wa 34 mpaka 36, maandiko yasema, lakini usiku huo wanawake wawili watakuwa wanasianga, watakuwa wanafanya kazi kwa pamoja, mmoja atachukuliwa, mwingine ataachwa. Lakini pia ukisoma pale mbele maandiko yasema ya kwamba watu wawili watapatwa kitandani, na hawa sana sana ni wanandoa wanahubiriwa sasa, wakiwa wamelala, mmoja atachukuliwa, lakini mwingine ataachwa. Hii inatupa tafsiri ya kwanza ya kwamba kuna wale ambao Yesu atakuja ukiwa ni usiku kwao, ukielewa kwamba dunia sasa hii tunapoongea, kama upande huu niko ni wakati wa usiku, kuna kwingine ambapo sasa hii ni wakati wa mchana. Kwa hivyo kuna wale ambao watakuwa wamelala, kwao utakuwa ni usiku, lakini kuna wale ambao kwao utakuwa ni mchana. Ndio maana maandiko yasema wanawake wawili watakuwa na sianga, watakuwa wanafanya kazi ya kawaida ya mchana. Lakini pia tafsiri ya pili ya usiku hapa ni kwamba wakati ule Yesu atakapokuja, giza itafunika ulimwengu, kutakuwa na giza. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo mlango wa 24 na mstari wa 29, maandiko yasema hivi: lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu atakapokuja, ama yule ambaye tunamuita sasa bwana harusi atakapokuja, ule mwangaza wa jua, ule mwangaza wa mwezi na ule mwangaza wa nyota hautakuwa unatumika tena. Kwa hivyo duniani kutakuwa na giza totoro, na ule mwangaza ambao utakuwa tunautumia ni ule mwangaza wa Yesu Kristo. Sijui kama naeleweka. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Maandiko yanasema mtu awashi taa akaiweka mfunguni mwa kitanda. Yaani huwezi ukawasha taa na ukaweka chini ya kitanda. Lakini pia maandiko yanasema ya kwamba sisi anasema kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu. Sasa hata tuachane na chumvi ya ulimwengu, maana maandiko yanasema chumvi ikikosa ladha haifai kitu ila tu ikatupwa. Lakini nataka niongelee kuhusiana sisi kama nuru ya ulimwengu. Sasa hapa ndio hiyo nuru itatumika sasa. Maana ile nuru ya duniani, ya jua, ya mwezi, ya nyota itakuwa isaidii tena, maana zote zitatoweka. Huo ndio wakati ule ambapo ile nuru ya ulimwengu ambao ni Roho Mtakatifu wa Bwana, ambao ni neno la Mungu, itatumika sasa katika kumlaki Yesu kule mawinguni. Kwa hivyo maandiko yanaposema kwenye kile kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 6, nasema kwamba lakini usiku wa manane pakawa na kelele. Kwa hivyo tunapoongelea kuhusiana na usiku wa manane, tunaongelea kuhusiana na number one, wakati ule Yesu atakuja, lakini kitakachotokea ili kuondosha mwangaza ya kwamba nyota, mwezi na jua zote zitatoweka na kutakuwa na giza totoro. Nasema lakini usiku wa manane patakuwa na kelele. Kwa nini kutakuwa na kelele wakati wa yule bwana harusi kuja. Kutakuwa na kelele kwa sababu baada ya kuwa bwana harusi amekuja, yeye mwenyewe atakaa mawinguni, ambaye ni Yesu, na atawatuma malaika zake wakiwa na tarubeta. Kwa hivyo kelele zinatokea pale. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo 24, hapo tulikuwa tunasoma mstari wa 30 mpaka 31. Maandiko yasema hivi: ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Sasa mstari wa 34 ndio unaongelewa kuhusiana na malaika ambao watatoa ile kelele. Maandiko yasema hivi: naye atatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho wa mbinguni mpaka mwisho huu. Sijui kama umeelewa sasa kelele inatokea wapi. Ndio maana ukisoma sasa, tukirudi kwenye topic yetu kwenye kile kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 6, maandiko yanasema hivi: lakini usiku wa manane pakawa na kelele, aya, bwana harusi, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Kwa hivyo kutakuwa na kelele za parapanda ambazo malaika watakuwa wanapuliza ili kuwakusanya watakatifu. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho tutajifundisha hapa. Maandiko yasema haya, tokeni mkamlaki. Kwani hawa watu wanatoka wapi? Hawa wanawali ni wapi wanapotoka? Na ni wapi ambapo tumejua kwamba Yesu atakaa mawinguni, lakini wao wenyewe wanatoka wapi ili waje kumlaki Yesu kule mawinguni? Ina maana kwamba watatoka ndani ya miili yao, au ni wale watu ambao watakuwa ama Yesu atakuja wakiwa bado hawajakufa, hawajatoka ndani ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna wale ambao watakuwa paradiso. Kuna wale ambao paradiso ni mahali ambapo Yesu amepatengeneza mtu akae kabla hajaenda mbinguni. Mtu akae kabla hajaenda mahali pale ambapo Yesu amepatengeneza kwa ajili ya watakatifu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 14 nadhani mstari wa kwanza pale, maandiko yanasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnapomwamini Mungu niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama si hivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandaa mahali. Yesu anasema naenda kuandaa mahali, nami nikisha kuandaa pale mahali nitakuja ili nilipo nanyi mwepo pale pale. Kwa hivyo kuna mahali ambapo Yesu anapaandaa ili tuende kukaa pale. Lakini kabla ya tuende kule, kuna mahali tutakuwa. Wengine watakuwa hapa duniani, wengine watakuwa wamemezwa na bahari. Ndio maana maandiko yanasema nao bahari ikatapika watu wake, kwenye kile kitabu cha nadhani kitakuwa ni kitabu cha Ufunuo kama sijakosea, kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana 20 na mstari wa 13. Watu watakuwa, kuna wale ambao watakuwa hawajakufa. Sasa ndio maana maandiko yasema ya kwamba haya, endeni mkapate kumlaki. Kwa hivyo hapo ndio sasa pale mawinguni tutaenda kumlaki Yesu. Sijui kama naeleweka. Nirudie huo mstari wa 6. Maandiko yasema hivi: lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Kuna mstari mmoja ambao ningependa niuelezee hapa kabla sijaenda mbali sana. Kwenye kile kitabu nadhani nilikuwa nimekusomea kitabu cha Mathayo mlango wa 5 na mstari wa 14 mpaka 16. Maandiko ambayo wanasema ya kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Na hiyo nuru ya ulimwengu sasa ambayo iko ndani yetu ndio itatusaidia kwenda kumlaki Yesu. Kwa maana ile nuru ya kawaida ya nyota, ya mwezi na jua haitakuwa inaweza ikasaidia tena. Nadhani nimeeleza hapo na nadhani umenielewa. Kwenye ama hapo nimefikia kwenye hiyo sehemu, wacha nifike hapo na nitaendelea baadaye kwenye pale ambapo nimeachia, kwa sababu hii itakuwa ni sehemu ya kwanza. Itakuwa ni sehemu ya kwanza kwa sababu hii topic imekuwa ndefu. Kwa hivyo kwenye sehemu ambayo inafuata itafundisha zaidi kuhusiana na huyu mtoto kuhusiana na